Nafsi inaweza kuvunja ndoa yako. Kumbuka huduma ya Futa Talaka, tuko hapa kwa ajili ya kuimarisha mahusiano, familia na ndoa. Leo ninakuletea somo linalosema nafsi inaweza kuvunja ndoa yako. Kwa hiyo lazima uwe makini na nafsi yako. Nafsi inaweza kuvunja ndoa yako. Na niseme kwamba ninamshukuru sana Mungu kwa sababu hapa nchini kwetu Tanzania kuna imani ya jumla, kuna imani ya jumla jumla kwamba Mungu yupo. Ukimkuta Mtanzania kwa kawaida ana dini, dini yoyote aliyomo, na dini yoyote inamaanisha kwamba anaamini Mungu yupo. Sasa kwa kuamini kwamba Mungu yupo inamaanisha tunaamini Mungu ndiye aliyetuumba wanadamu. Kwa hiyo katika kuumbwa kwa mwanadamu, mwanadamu amegawanyika katika sehemu kuu tatu. Ziko sehemu nyingine ambazo zinaweza kuangaliwa pia, lakini kwa kusudi la somo hili tutaziangalia sehemu hizi tatu. Sehemu ya kwanza ni roho, sehemu ya pili ni nafsi na sehemu ya tatu ni mwili. Roho, nafsi na mwili. Sasa roho ndio ambayo ina asili ya kuungana na muumba wake, ina asili ya kuungana na muumbaji wa sisi binadamu, ina asili ya kuungana na Mungu. Kwa hiyo roho inayo uwezo wa kuelewa kitu sahihi. Roho ndiyo yenye uwezo wa kutambua kitu sahihi. Roho inayo uwezo wa kutambua kitu sahihi cha kuweza kumfaa mtu binafsi kwa muda mfupi na muda mrefu. Unajua kunaweza kuwa na kitu kingine kinaonekana ni sahihi, lakini mtu anaweza kukifurahia dakika hii, ila baada ya mwaka mmoja, miwili, mitatu, kile kitu kinageuka majuto makubwa. Kama ambavyo binti anaweza kuwa yuko shuleni anasoma, lakini mwili wake, nafsi yake ikamsukuma kuwa na tamaa ya kukutana kimwili na mwanaume. Na huyu binti akijiruhusu kukutana na mwanaume kimwili, inaweza kuwa kitu amekiona cha furaha kwa muda mfupi, lakini baada ya miaka mitatu, mitano, 10 anaweza kagundua kuna muda mrefu aliupoteza kwa kuwa kile kitu alichokifanya hakukifanya kwa wakati sahihi. Kwa hiyo roho ndio iliyobeba kuelewa kitu sahihi, kitu cha kufaa kwa muda huu mfupi uliopo sasa, lakini cha kufaa kwa future, yaani cha kufaa kwa mustakabali mzima wa maisha ya mbele ya huyu mtu binafsi. Lakini roho pia inayo uwezo wa kuelewa kitu sahihi cha kumfaa mtu binafsi, lakini pia cha kuwafaa watu wengine wanaomzunguka, cha kumfaa huyu mtu binafsi na kuwafaa watu wengine walio karibu naye, wakati mwingine kitu cha kufaa jamii nzima, cha kufaa mazingira, cha kufaa mimea, kufaa wanyama, kufaa kila kitu. Roho ndio yenye uwezo wa kugundua kitu sahihi kwa ujumla wake. Na kwa maana hiyo ni roho yenye kubeba kitu kinachomaanisha mustakabali wa maisha ya mtu na wengine. Lakini kitu cha pili ni nafsi. Kitu cha pili ni nafsi. Tusisahau, roho inapotambua kitu sahihi inamaanisha kuna baadhi ya vitu sahihi ambavyo roho inaweza kukuongoza kuvifanyia maamuzi, vikawa vya kuumiza kwa muda mfupi, lakini vya faida kwa muda mrefu. Vikawa vya kuumiza kwa muda mfupi au vya kuumiza kwa muda mfupi kwako, lakini vya faida kwa jamii nzima. Kwa hiyo roho ina uwezo wa kutambua hayo yote. Maamuzi sahihi yanabebwa na roho. Lakini kuna kitu hicho sasa cha pili ni nafsi. Hii inabeba hisia zote za binadamu. Hisia zote za binadamu zimebebwa na nafsi. Kuna zile hisia zilizo njema, yani kwamba nimefurahi, nina amani, ninajisikia kufurahi, ninajisikia nina amani, ninajisikia changamko. Hizo ni hisia njema. Lakini kuna hisia za kushuka, hisia za chini. Kuna hisia ya unyonge, huzuni, muda mwingine pengine kujisikia kama kuchanganyikiwa. Hizo ni hisia za kushushwa, nazo zote zinabebwa kwenye nafsi. Lakini kuna hisia za kuudhiwa, hasira, chuki, ghadhabu. Hizo zote ni hisia za kuudhiwa ambazo huwa zinabebwa pia kwenye nafsi. Lakini kuna hisia za uhitaji. Hisia za uhitaji ni kwamba ninasikia njaa, ni hisia ya uhitaji, inakuwepo kwenye nafsi pia. Ninasikia njaa, ninasikia kutamani kitu fulani, kinaweza kuwa kitu kizuri, kinaweza kuwa kitu kibaya. Njaa, kiu na hisia nyingine za uhitaji. Kwa hiyo ukiangalia eneo hili la nafsi ndio eneo ambalo limebeba hisia zote za mwanadamu. Lakini kuna eneo la tatu ambalo ni mwili. Mwili ni kibebeo. Ni kibebeo ambacho kimebeba roho, kimebeba nafsi. Kwa hiyo nafsi na roho na akili za mtu zimebebwa ndani ya mwili, na hivyo vinamfanya mtu sasa sisi tunamuona. Kwa hiyo mwili kama kibebeo huwa inafuata kile ambacho mtu amekiamua.
Na mtu anachokiamua kinaweza kuwa kinaongozwa na nafsi yake au kinaongozwa na roho yake. Kutoka kama ameamua kwenye akili yake kwamba mimi kwenye akili yangu nimeamua nitaongozwa na roho yangu, manake yale ambayo roho inayataka yatapita kwenye akili na mwili utayatekeleza. Na kwa bahati mbaya au nzuri, tunaokuona tutaona huyu anaongozwa na roho au anaongozwa na hisia. Tutaona nini unakifanya, tutaona katika mwili. Lakini kama umeamua kwenye akili yako kwamba mimi nitaongozwa na nafsi yangu, manake yale ya nafsi yataingia kwenye akili yako, alafu akili yako itapeleka kwenye mwili na mwili utatekeleza yale ya nafsi yanachotaka. Sasa kumbuka somo tunalotembea nalo, tumesema kwamba nafsi inaweza kuvunja ndoa yako. Na niseme tu kwamba nafsi ikiruhusiwa kumuongoza mtu, inamfanya mtu aweze kufanya anachojisikia, aweze kufanya anavyojisikia. Na nafsi ikiruhusiwa kumuongoza mtu, ndio asili ya uharibifu wote tunaouona duniani, ni pale nafsi inaporuhusiwa kumuongoza mtu. Kwa sababu mtu anapoongozwa na hisia, hisia hazina yale macho kama tulivyosema roho inayo ya kuona kifaacho kwa muda mfupi, kifaacho kwa muda mrefu, ya kuona kifaacho kwa sasa, kifaacho kwangu na kwa wengine, kifaacho kwa familia yangu, kifaacho kwa ndoa yangu. Nafsi haina uwezo wa kuona hayo kwa sababu yenyewe imebeba tu hisia. Roho ndio yenye uwezo wa kuyaona hayo. Sasa nafsi inapofanya maamuzi, ndio pale tunaona mambo kama nimetamani kitu cha mtu mwingine. Nafsi ina uwezo wa kutamani. Nikikaa nikaona huyu ana gari zuri, labda gari langu mimi ni dogo, la kwake ni kubwa, naweza kujisikia kulitamani lile gari lake kubwa. Sasa nikijiruhusu kuongozwa na nafsi, nitakwenda nitaiba, wizi ushaingia. Nafsi ina uwezo wa kutamani. Kama mimi ni mwanaume, naweza nikatamani mke wa mtu. Nimemuona yule mwanamke ni mke wa mtu, lakini nimemtamani. Nikijiruhusu kwenye akili yangu kuongozwa na nafsi, tayari namfuata yule mwanamke napita naye na ni mke wa mtu, tayari nishaingia kwenye uzinzi. Nafsi wakati mwingine inaweza kumtamani binti, ni mdogo, ni mwanafunzi, ana miaka 13, 14, anachipukia. Na kama nimewahi kuongea na wanaume wengi, hiyo huwa ni changamoto kubwa sana kwao. Binti mdogo miaka 13, 14, yuko form 1, form 2. Lakini unakuta wakati mwingine mwanaume mtu mzima anapita naye. Ni shida ya kuongozwa na nafsi. Unapomwona mtu wa hivyo, manake ameamua kuongozwa na nafsi yake badala ya kuongozwa na roho yake ambayo ina asili ya uungu ndani yake. Kwa hiyo unamwona huyu binti ni mdogo, nafsi imeshamtamani, kwa sababu nafsi imebeba hisia za kutamani. Wakati mwingine anakwenda anamfuata huyo mtoto mdogo, anamdanganya, anamrubuni, anamuingiza kwenye mapenzi, anamharibu mtoto. Nafsi inaweza kampeleka mtu kwenye ubakaji, kamuona mtu hana muda wa kuongea naye, kamuona ghafla usiku anabaka, kwa sababu amemtamani mtu na kamuona tu, kisa amejiruhusu kuongozwa na nafsi. Sasa niko hapa kukuambia mtu wa Mungu unayefuatana nami. Niko hapa kukuambia mtu wa Mungu unayefuatana nasi katika huduma hii ya Futa Talaka. Tuko hapa kuona ni jinsi gani tunaweza kuimarisha mahusiano yetu, kuimarisha ndoa zetu. Ukijiruhusu kuongozwa na nafsi yako, ukifanya nafsi inachotaka, ujue kwamba utaiangamiza ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe. Kwa sababu katika maisha ni kawaida kabisa, maisha ya binadamu, kuna muda utakuwa umekasirika, ukaruhusu hasira zinakuongoza kwenye maisha yako ya ndoa. Kuna muda utachukia, kuna kitu kitafanyika kitakuchukiza, ukaruhusu chuki kukuongoza kutoka kwenye nafsi yako, kwenye maisha yako ya ndoa, ukaamua kwamba mimi nitafanya kitu ninachojisikia muda wowote, ninavyojisikia mimi ndio ninavyofanya. Ukifikiri unaweza kufanya unavyojisikia, ndoa yako utaiharibu kwa mikono yako mwenyewe. Na ndipo tunaweza kuangalia sasa kwa sisi ambao tunaamini katika Biblia, tukaangalia baadhi ya mistari. Ukisoma neno la Mungu katika Injili ya Luka sura ya 9 ule mstari wa 24, 23, 24 na 25. Luka 9, 23, 24 na 25. Anasema mtu yeyote akitaka kunifuata ajikane mwenyewe na ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Mtu yeyote akitaka kunifuata ajikane nafsi yake, ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku. Manake lazima muda fulani ataisikia nafsi yake inatamani kama ni kitu cha mtu, ajikane, aikane nafsi yake kwamba hapana, nafsi sitakuruhusu kufanya hiki, ni uovu, sio sahihi. Kuna muda utajisikia umemkasirikia mume wako kwa sababu ya kitu fulani alichokifanya, lakini utajiambia hapana, hata kama nina hasira sitamtendea mume wangu ubaya, huyu ni mume wangu, nitamtendea wema kama ambavyo neno la Mungu linaniongoza. Kwa hiyo lazima ujipinge nafsi ili uweze kutunza ndoa yako.
Lakini mstari wa 24 anasema, kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Mtu wa Mungu, neno la Mungu katika Luka 9:24 linakwambia ukitaka kuiponya nafsi yako utaiangamiza. Ukitaka kuipa nafsi yako kila kitu nafsi yako inachodhani inahitaji, utaiangamiza. Ikimaanisha kwamba unapoiangamiza nafsi yako unaangamia wewe mwenyewe, mwili, nafsi na roho. Ukiruhusu nafsi yako kukuongoza unaangamia, kwa sababu utakuwa ni mtu wa kutenda yasiyompendeza Mungu. Na yasiyompendeza Mungu yanaweza kuwa matamu kwa muda mfupi, lakini ni machungu kwa muda mrefu. Yanaweza kuwa matamu kwa muda mfupi kwako, kwa nafsi yako, lakini baadaye ni uharibifu kwako, uharibifu kwa mume wako, uharibifu kwa watoto wako, uharibifu kwa ndugu zako, uharibifu kwa jamii nzima. Uharibifu uliopitiliza unaweza ukatokana na wewe kuamua kufanya unachojisikia. Neno la Mungu linakuambia mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na yule atakaye kuiangamiza nafsi yake kwa ajili ya kumwamini Mungu, kwamba kwa ajili ya Mungu sitafanya hiki japo nafsi yangu inakitaka, kwa ajili ya Mungu sitafanya hiki, watu wengine ambao nahitaji kuwatendea mema sitafanya hiki hata kama nafsi yangu inakitaka. Utakapochukua maamuzi kama hayo, utaisalimisha nafsi yako. Luka 9:24. Lakini Luka 9:25 anasema, kwa kuwa yamfaa nini mtu kuupata ulimwengu wote kama akijiangamiza na kujipoteza mwenyewe? Yamfaa nini mtu kuupata ulimwengu wote? Umeupata ulimwengu wote, unadhani umeupata ulimwengu wote, lakini yakufaa nini kama utajiangamiza mwenyewe? Utakapoamua kuongozwa na nafsi, unaweza ukaamua kuipa nafsi yako kila kitu inachotamani, ukafanya kile ambacho nafsi yako inajisikia, ukafikiri umeupata ulimwengu wote. Mwisho wa siku ni maangamizo kwako, ni maangamizo kwa jamii yako yote. Ili kutunza ndoa yako siku zote, ujue kwamba nafsi ina uwezo wa kuangamiza ndoa yako. Ujue kwamba nafsi ina uwezo wa kuangamiza familia yako. Ujiimarishe katika kuwafanya maamuzi ya makusudi kwamba mimi nitaongozwa na roho, nitaiambia akili yangu roho inachotaka, ambacho kitakuwa ni long term success, ambacho kitakuwa ni long term satisfaction kwako, kitakuwa ni utulivu, amani, mafanikio kwako, kwa familia yako, kwa mume wako, kwa watoto wako, kwa jamii nzima. Hicho ndio ambacho uiambie akili yako kwamba utakifuata, sio nafsi yako na sio matamanio ya nafsi. Lakini huko mstari mwingine, tutaangalia mistari mingine miwili. Huko mstari mmoja toka Zaburi ya 43:5 anasema Daudi anaiambia nafsi yake, anasema, nafsi yangu, kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtumaini Mungu, maana nitakuja kumsifu aliye afya yangu na nguvu yangu. Umtumaini Mungu, anaiambia nafsi yake, kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Maanake alikuwa kwenye hisia ya kushushwa. Kipindi hicho wasomaji wa Biblia wanajua Ayubu alipopitia katika mateso na kupata kupotelewa na watoto wake, mali zake, na baadaye kuumwa mwili, kupata madonda majipu, nafsi yake ikaingia kwenye hisia za chini, hisia za kushuka, hisia za unyonge. Na ilipofika hapo, Daudi alikuwa mtu wa Mungu ambaye ameshaamua, mimi nitaongozwa na roho, sitaongozwa na nafsi. Kwa hiyo alipokuwa amefika kwenye hisia hizo za kushushwa kiasi hicho, Daudi anaiambia nafsi yake, kwa kuwa nafsi yake kutokana na kushushwa na magonjwa na kupotelewa na kuondokewa na watoto, kuondokewa na mali, nafsi yake imehuzunika. Daudi anaiambia akili yake, mimi nitaongozwa na roho, sio nafsi. Kwa hiyo anaisemesha nafsi yake, anasema, nafsi yangu, kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Kwa nini unainama nafsi yangu? Umtumaini Mungu. Anaiambia nafsi yake, mtumaini Mungu. Mimi kama roho nitakuja kuisifu, nitakuja kumsifu Mungu wangu aliye afya yangu na nguvu yangu. Kwa hiyo hata wewe kwenye ndoa yako ukifika mahali unapitia changamoto, yamkini unaona kuna maudhi fulani yametokea, maudhi, kutofautiana, kukoseana ni kitu cha kawaida kwenye maisha yetu binadamu, kwa sababu kukosea kuko sehemu ya miili yetu. Mume wako amekufanyia kitu kimekuudhi, amekuhuzunisha, unasikia nafsi yako inashuka. Hebu isemeshe nafsi yako. Unasikia nafsi yako inapata uchungu, inapata hasira, isemeshe nafsi yako. Nafsi yangu, kwa nini unabeba uchungu? Mimi nimeamua kwa neema ya Mungu kwamba ndoa hii nitaitunza, itakuwa salama. Mimi nimekusudia kuyatenda yaliyo mapenzi ya Mungu. Nafsi yangu, acha kuniletea chuki.
Unaipinga nafsi yako. Neno linasema ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Neno linasema mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, ila anaikana nafsi yake kwa ajili ya kutaka kumtii Mungu na kufanya lililo sahihi mbele za Mungu na mbele za wanadamu, kufanya lililo sahihi kwa wakati huu na kwa wakati ujao, kwa maisha haya na maisha ya future, kwa faida ya jamii nzima. Neno la Mungu linasema huyo atakayeikana nafsi yake, atakayeangamiza nafsi yake, atakayeikataa nafsi yake, atakayeipinga nafsi yake kwa ajili ya kuhakikisha analitenda lililo sahihi kila wakati, huyo ataiokoa nafsi yake, haitaangamia. Wako watu wengi wameharibu ndoa zao na wakati mwingine wameishia kwenye majuto. Wapo walioharibu hizo ndoa zao, lakini bado wanajiona wana furaha na amani. Wapo. Lakini wapo wengi ambao wengine wameshakuja nikizungumza nao, waliharibu ndoa zao, baadaye wanaingia kwenye majuto. Mstari wa mwisho ambao nitaka nikupe ni kutoka Rumi 12:21. Neno la Mungu linasema usishindwe na ubaya, bali uushinde ubaya kwa wema. Usishindwe na ubaya, bali uushinde ubaya kwa wema. Wewe ambaye umekusudia kuishi katika maisha ya ndoa, ndoa ya Kikristo, maisha ya ndoa yenye faida kwako, kwa mumeo, kwa watoto wako, kwa jamii, wewe unapaswa kuhakikisha kwamba unapambana kuushinda ubaya kwa wema, unapambana kutenda wema hata pale ambapo wakati mwingine kuna uovu umefanyika. Unadumu katika kuomba Mungu, unadumu katika kuchukua hatua sahihi, unadumu katika kutenda wema na kupanda wema na kuamini kwamba huo wema kwa neema ya Mungu utachipuka na kuiponya ndoa yako na kuponya pale palipoharibika. Kama ni mumeo, kama ni watoto, unaamini huu wema ninautenda ni neema ya Mungu, ni mbegu ambayo itakwenda kuchipuka na kuleta uponyaji. Mtu wa Mungu, nataka nikushukuru sana kwa kufuatana nami. Kama bado hujasubscribe, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment kwenye peji zetu ili tuendelee kufuatana na kuendelea kuimarishana katika eneo hili la mahusiano, ndoa na familia. Na ninapokuacha siku zote napenda kukuacha na mstari wa neno la Mungu, na siku hii ya leo nikuache na hiyo Rumi 12:21 kwamba usishindwe na ubaya bali ushinde ubaya kwa wema. Nikuache katika neema ya Mungu na nikukute tena katika neema ya Mungu. Kwa heri.